Mwanamke mmoja kati ya watatu humu nchini amedhulumiwa kijinsia. Takwimu katika kaunti ya Taita Taveta zinaonyesha kuwa dhuluma hizo zimeongezeka huku visa zaidi ya 500 vikiripotiwa mwaka huu ikilinganishwa na visa 370 vilivyoripotiwa mwaka 2020.
Ni ngoma za taarab, dalili tosha ya sherehe za Uswahilini. Hapa kina dada hawa wananengua viungo kwa madaha. Taswira hii ikifanya ukose kujua kama hawa ni wafungwa katika jela ya kina mama ya Wundanyi hapa Taita Taveta, ambapo maadhimisho dhidi ya dhuluma za kijinsia kwa kina mama yanaendelea.
Sexual and gender-based violence is one of the pathways to criminality and imprisonment for women, as our records show, and also as per the Thailand Institute of Justice report. So as we rehabilitate and correct our inmates, we are aware that most of them have passed through a lot of sexual and gender-based violence, so we counsel them before we even give them any hand skills to take home after release.
Malengo yetu makuu kuja hapa ni kuja kutia moyo wenzetu ambao wako hapa ndani. Kuna wengine kweli wako hapa, ni si kwamba ati wamefanya kitendo kibaya zaidi hata kutushinda sisi ambao tuko nje.
Licha ya kuwa serikali kuu imeweka miundo misingi bora kuhakikisha kuwa jela za kina mama kote nchini zina vifaa vya kutosha, Joseph Mrema ambaye ni kamanda mkuu wa jela Taita Taveta, huku pia akiwa msimamizi wa jela ya wanaume ya Wundanyi, ametoa wito kwa mashirika husika kujenga sehemu ya malezi ya watoto wa wafungwa wenye umri mdogo.
Ukienda kama Shimo la Tewa, if you go to Shimo la Tewa, Lang'ata Women, these big big prisons, utapata very good day care center ya watoto. Hapa hatuna. So mpira inarudi kwenu waheshimiwa, please tuangalieni watoto wetu. They are not criminals.
Aidha, kaunti ya Taita Taveta imezidi kupata changamoto ya kuongezeka kwa dhuluma za kijinsia hasa kwa wanawake.
Pale tulipo sasa kumeripotia visa visivyopungua 474. Hii inakuambia nini? Kwamba hivi visa viko on the rise. Na sisi kama jamii, kama serikali, tuko na jukumu la kuhakikisha kwamba tumekabiliana na visa hivi.
Kiwa waziri wa maji na mazingira kwenye hii kaunti, nimeona kumbe hata maji yanahusiana na hizi dhuluma ambazo tunafanya nini, tunaongea. Kina mama wakati mwingine wanarauka, wengine hata saa 10 wanaenda kutafuta maji. Kule njiani anakuta na mtu anabakwa pale, unyanyasaji wa kijinsia.
In the year 2026, we want to have zero GBV in our county. Na mimi nikawaambia watu tukiwa Lumo, sioni kama tutafika 2026. Hii ndio tumeianza na ari. We have the zeal and the power to end GBV by 2026.
Haki za kina mama ni sawa na haki za binadamu. Kwa hivyo mkiwa mko mahali hapa, msijione eti hatuna maana, mko na maana sana.
Kwa sasa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu Taita Taveta yameweka wazi kuwa watazidi kushirikiana na serikali kuu na serikali za kaunti kuhakikisha kuwa dhuluma dhidi za kijinsia zinasitishwa. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka jela ya wanawake ya Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta.